Kajiado wamekemea vikali kuongezeka kwa vitendo vya kihuni vinavyohusisha uvamizi na kuvuruga ibada makanisani, wakisema hali hiyo ni tishio kwa uhuru wa kuabudu na amani ya taifa. Wamesema makundi ya wahuni yanayodaiwa kukodishwa yamekuwa yakivamia makanisa na hayakubaliki katika jamii inayoheshimu utawala wa sheria na haki za kikatiba. Aidha, viongozi hao wameelezea hofu kuhusu madai ya kutekwa nyara kwa vijana na wametoa wito kwa serikali kuhakikisha kila tukio linachunguzwa kwa kina na wahusika wanawajibishwa ipasavyo. Wameonya pia viongozi wa kisiasa dhidi ya kuchochea vurugu, wakisisitiza kuwa makanisa lazima yasalie kuwa mahali pa ibada na amani.
Mpaka sasa makanisa kadhaa wanaingia kwa mahoteli na kuchukua simu za watu mchana peupe na wanaondoka. Unapotembea Nairobi, simu yako inanyakuliwa na mtu na anatembea ni kama hakuna kitu amefanya. Tunaona ya kwamba kuna usalama ambayo sio nzuri, mpaka hata usalama mpaka ya rais ilikuwa na shida. Kwa hivyo tunaomba sana vyombo vya usalama yachukue majukumu na kulinda nchi.
Want to specifically talk to you, Mr. Kanja, Inspector General of Police. We are watching you, and whatever you're doing is not good. And we as the church are not happy with the leadership of the police and the internal security of the nation of Kenya.
Panda kama nchi kitatuletea matatizo makubwa kama nchi nyakati zijazo. Maanake mambo ambayo tumeanza kuyashuhudia katika makanisa yakitendeka kupitia hizi goons, our goons katika ibada za mazishi na katika mikutano ya kisiasa ni indicators mbaya ambazo zimeanza kumulika 2027.